Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa ZinjibarTV popote pale ulipo ulimwenguni, mara tu baada ya kukuletea tukio la msiba wa Bi Fatma Abdallah ambaye tumemhifadhi hivi karibuni, basi wanahabari mbalimbali wameweza kukusanyika hapa katika viwanja tunasema vya Zanzibar Cable TV pamoja na Hits FM Radio kuweza kumwombea dua Bi Fatma Abdallah, ambapo yeye alifanya kazi katika eneo hili na ndio ikawa sababu yake ya kuondoka na kwenda kufanya kazi katika chombo kingine cha habari kilichokuwepo kule jijini Dar es Salaam. Inshallah mtazamaji wangu mpendwa, kuwa pamoja nasi hapa mwanzo mpaka mwisho kuweza kuhudhuria katika dua hii, na tuko pamoja. Ni kwa niaba ya cameraman wangu Bwana Ali au Babu wa Shamba, tuwe pamoja inshallah.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Jina langu naitwa Malik Shahrani. Leo tumesoma hitma ya mwenzetu Fatma Abdallah ambaye Fatma ninavyomfahamu, sikumfahamu tangu mtoto, lakini nimemfahamu kwenye kazi. Kafanya TV ile ambayo unakuwa unaona kungu zile topic mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa kinakuja kipindi maalum ambacho kinakuja mbele kwa ajili ya kuja kufanya vitu vizuri. At the end of the day ndo ikawa tena hapo kati ndo akaja kupata mtihani akaumwa. Na ndio safari ya binadamu inapofika mpaka akafika kufa, lakini tulikuwa tunawasiliana kwa marefu na mapana na mengi tulikuwa tunazungumza. Wito wangu ni kwamba binadamu yoyote anapokuja mwenzio kama kwenye kazi ama kwenye kitu fulani, binadamu kwanza tunatakiwa tuishi kwa mapenzi sana, tupendane, kwa sababu humjui nani atakufaa wapi na kwa wakati gani.
Naitwa Isa Mselem Isa, ni kijana ambaye nilipata nafasi ya kuwa pamoja darasani pamoja na marehemu Fatma. Kiukweli ni mtu ambaye hakuwa akikata tamaa kwa mapema. Alikuwa ni mtu wa kutupa changamoto muda wote, si wanafunzi wenziwe, lakini si hata kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi kwa pamoja.
Wito wako nini?
Kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Fatma ameondoka, lakini naamini kuna mazuri ambayo ametuachia kama wenziwe, wanafunzi wenziwe, wafanyakazi wenziwe, lakini wadau wenziwe kwenye tasnia hii ya habari. Tuendelee kuyafuata yale ambayo yalikuwa mema kutoka kwake, tuendelee kufuata ule usia ambao alikuwa akituachia wa kutokata tamaa.
Sabra Ali ni mfanyakazi wa Hits FM na huu ni mwaka wangu wa 6. Nimefanya kazi na marehemu kwa muda wa miaka 3.5. Saa 7 akanipigia simu akaniambia nipo darajani, lakini yani mwili kama wote mwili umeniacha, ninahisi kuumwa, lakini kwa hali yangu nahisi sitapona. Nikamwambia mbona unakata tamaa mapema kuumwa, sikuugua sikufa. Akanambia niombee dua tu kwa Mwenyezi Mungu, kama nimekukosa, nimekunini, tusameheane.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo lililotokea kwanza. Ama hakika ni kazi ya Mwenyezi Mungu na haina makosa mbele yake nyuma yetu, na Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Kusema la ukweli, Fatuma alikuwa ni mtu ambaye hakuwa ni mwenye kujiona na ni mtu aliyekuwa ni mcheshi, mchangamfu, kitu ambacho kila nikikaa nikiangalia basi huwa namuona bado anapita katika mboni za macho yangu. Mipango ya Mwenyezi Mungu ni mipango ya kwake mwenyewe, hawezi kuingiliwa kwenye hilo. Tumeshukuru na tunamwombea Mwenyezi Mungu amfanyie safari njema, na sisi tukiwa tuko nyuma yake.
Namfahamu kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa watu sana na ni mtu ambaye mpiganiaji wa kile ambacho mwenyewe anakiamini. Kila nafsi itaonja mauti. Mwenyezi Mungu amemuhitaji, ampe safari ya kheri, amsamehe madhambi yake ya siri na dhahiri. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul hatima.
Allahumma tiqi riqabana wa riqaba baina ummahatina minan nar. Allahumma tiqi riqabana wa riqaba baina ummahatina minan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna husnul khatima. Allahumma ij'alna husnul khatima bi shahadati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi na ampe kauli thabit. Wengi wamezungumza namna ya kumwelezea Bi Fatma Abdallah, na mimi sina cha kuongeza kwa siku ya leo isipokuwa tu niseme kwamba mbele yake nyuma yetu, kinachogomba ni kutangulia. Muombee zaidi tena na tena Bi Fatma Abdallah pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, lakini hususan cameraman wangu Bwana Ali au Babu wa Shamba. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa. Shukran.